P-Boy labda nimwambie tu mimi nampenda, nampenda sana. So na sidhani kama naweza kuja kumwacha.
Ibana, moja ya sitofahamu ambazo ziko kitaa leo tunakutana na ROZILOVE ambaye ulikuwa unahitaji sana kutambua kuna nini ambacho kinaendelea kati. Leo tuko naye live, kuna vitu vingi sana ambavyo viko kati, atakwenda kujibu maswali ambayo yapo kwa ajili yake. Ye, tunataka kuelewa kitu kwanza kabla yote. ROZILOVE lilitoka wapi hilo jina kwamba unaitwa sasa hivi ROZILOVE? Inakuwaje kitu kama hicho?
Nilitoka nyumbani.
Kweli kabisa, mama na mama ndo amekupa hilo jina au wewe ndo uliona kwamba naweza nikaitwa ROZILOVE?
Hapana. Niliamua mwenyewe kujipa hilo jina.
Ni kitu gani ambacho labda kilikupush kuona kwamba naweza nikaitwa ROZILOVE?
Sijapushwa kitu, sema ni jina nilipewa na mtu fulani tu. Ya, ndo nikaamua tu nilitumie hivyo hivyo.
Okay, mwanzo ulikuwa unaitwa nani?
Jina langu kamili Riziki.
Okay, hiyo love, upendo umetoka wapi?
Aja, umetoka sehemu tu. Ya, umetoka sehemu.
Ni mtu gani labda aliona kuwa akupe jina la upendo mwishoni kabisa aongeze love?
Ni mtu tu fulani, sio lazima nimtaje.
Huwezi kumtaja, lakini si unajua bwana, si wenyewe tunashindwa kuelewa kwamba inakuwaje unaitwa love, inakuwaje kitu kama hicho. Ndio kwa maana tunataka tujue angalau ni nani.
Mnatakiwa kujulikana.
Basi naomba uniambie wewe na P-Boy mkoje?
Mimi na P-Boy, P-Boy ni mtu wangu.
Mtu wako vipi yani? Tukisema mtu hatuelewi, inakuwa ni mtu mpenzi wako au nani?
Mpenzi wangu.
Napendana kabisa na P-Boy.
Yeah, tunapendana.
Mna mipango gani ambayo labda mnayo wewe na yeye?
Tuna mipango kibao, ila so lazima kila mpango tuweke wazi, yani tuweke public kila mtu ajue au aelewe.
Che kutokea P-Boy labda akafanya surprise kwako bana, njoo nyumbani wazee wakuone, familia nzima ikuone. Ishawahi kutokea kitu kama hicho?
Haijawahi kutokea ila na sisi tunapangilia hiyo. Yeah, ipo njiani tunapangilia yani.
Wewe unaonaje labda ikitokea na pale kuna mwanamke bi mkubwa yupo pale, itakuwaje labda kitu kama hicho?
Ya kawaida tu, kama ni muelewa atachukulia poa.
Lakini ushawahi kutana naye labda live mkaongea bana, mimi ndo bi mdogo nini kitu kama hicho?
Tushaye kukutana ila hatujawahi kuongelea swala kama hilo.
Ila anakutambua kama nani?
Kama bi mdogo wake tu.
Alikupata wapi labda mara ya kwanza kabisa mnakutana na P-Boy?
Siwezi kusema. So
Takiwa tuambie mwanzo labda ilikuwa ni wapi? Ilikuwa ni Dar es Salaam, Nyarugusu, wapi au wapi mlikokutana?
tulikutana humo kempo. Humo kempo ndo tulikutana.
Ilikuwa wapi, sehemu gani labda?
So lazima kuitaja sasa. Hiyo inakuwa ni siri yangu.
Takiwa tuambie ilikuwa sehemu. Huwezi kutaja kwamba ilikuwa ni wapi.
Hapana.
Kwa ilikuwaje labda wewe uliona maneno gani alikwambia mara ya kwanza?
Maneno yale yale tu ambayo mtu anaweza kujisikia kumwambia mtu anayempenda hivyo tu.
Ndio nitaka kujua yale ambayo kabisa P-Boy aliongea kwako na ukaona amekushawishi.
Bwana, sasa kutoa siri ya watu.
Kwa hiyo sikaongea kabisa maneno ambayo alikwambia kwamba unajua P-Boy anaongea mambo mengi sana yule.
Hapana. Najua ila hapana.
Kwa hiyo sikuyatoa.
Siwezi.
Kwa baada ya nyie kuwa pamoja na mpaka leo sisi tunakuja kufahamu upendo ambao hupo kati ya Real Love na yeah. Tunaamini kwamba hiyo love imekuja kwa sababu ya P-Boy eti.
Inawezekana.
Ndio ameongeza hiyo love.
Yeah.
Hivi labda mkihitaji labda kuonana nini mnakuwa mnaonana wapi? Maana mara nyingi siwaoni hivi.
Huwezi kutuona, sasa tunaonana sehemu yoyote tukijisikia kuonana sehemu hivyo, yani tunaonana.
Lakini watu walisema kwamba wanampendea uimbaji nini, ndio kwa maana wewe ulimpenda hivi Boy.
Hapana. Kwa nadanganya.
Kitu gani sasa ulimpendea?
Najua nilichompendea mwenyewe. Najua nilichompendea.
Si ndio hapo sasa ungefunguka, maana watu wanasema ni uimbaji. Huyu binti ni kwa sababu P-Boy sasa hivi ana jina nini na nini, vitu vingi sana watu wanaongea. Ndio kwa maana leo ungeongea ukweli kama ni zile ndevu kama nini.
Amna, sijampendea P-Boy uimbaji au sijampendea kwa sababu ya umaarufu wake. So mapenzi ni mapenzi tu, na mtu hawezi kumpenda mtu kwa sababu ya umaarufu au kwa sababu ya kitu fulani hivi. Nimeamua tu nimpende kama alivyonipenda basi. Yani hivyo.
Lakini unajua kama ana mwanamke.
Najua.
Sasa umempenda vipi wakati ana mwanamke?
Penda, kwani mume wa mtu tu hataki kupendwa? Nimempenda hivyo hivyo.
Umempenda hivyo hivyo. Kwa hiyo ikitokea kuchukua fresh tu mnakaa.
Ya, naweza.
Unaweza kukaa naye. Lakini hamjapanga nyewe na yeye kwamba mnaweza mkakaa.
Nasi ndio tunakaribia. Hatuna muda mrefu.
Hamna muda mrefu sana. Kwa hiyo ikitokea labda anahitaji ya kutumia kama video queen wake vipi inakuwaje? Unaweza uka perform au vipi?
Hayo sana kwa ni maamuzi yake. Mimi hapana, haijawahi kutokea.
Lakini haijawahi kutokea. Na mara nyingi mlikuwa mna keep keep mnaficha ficha sana hivi.
Mbona ito ya kufichama? Hayakujificha.
Kujificha. Sisi tumeshajua sasa, maana alikuwa amejificha sana hivi, tukayatoa ambayo alikuwa chini ya pazia tukaweka juu ya pazia.
Da, hapana. Yalikuwa hadharani, mwake kila mtu alikuwa anaona.
Kwa haraka haraka sasa hivi unaweza kumwambia P-Boy nini?
Yeah, P-Boy labda nimwambie tu mimi nampenda, nampenda sana. So na sidhani kama naweza kuja kumwacha. Nampenda tu, akawa anajua kwamba ROZILOVE anampenda basi hivyo yani.
Lakini unajua kama yule ni msanii, sometimes huwa anakuwa na wanawake kwenye video zake, labda anawashika nini vitu kama hivyo. Wewe unaonaje? Uonaje hivi?
Hapana, mimi nachukulia poa, naelewa si ni kazi.
Wewe chukulia poa tu. Hata wewe nao nini kawaida.
Kawaida nachukulia poa. Yeah.
Kwa neno la mwisho unaweza kuambia watazamaji wote?
Labda tu niwatakie mchana mwema hivyo yani.
Hamna lingine?
Sina la kuambia zaidi ya kuwatakia mchana mwema, muwe na maisha mazuri, muishi fresh yani hivyo tu.